Kama ulikosa East Africa Breakfast, hivi ndivyo ilivyokuwa.
Time hii pia tumemkaribisha mwenzetu mwingine tena ameongezeka humu studioni, anaitwa Ali Mtanda kutoka idara ya uhamiaji humu nchini. Hili umelisikia tangu Jumamosi huyu kijana alipocheza kule, watu wakafuatilia, wakaja wakabaini kwamba ni Mtanzania. Picha zake, matukio kadhaa nyuma yakajionyesha, amewahi kuja hata nyumbani hapa Tanzania akizungumza Kiswahili kizuri kabisa. Ni wa kwetu huyu au sio wa kwetu?
Kuna falsafa mbili kubwa ambazo ndizo zinazoongoza upatikanaji wa uraia kote duniani. Kuna uraia ambapo mtu anaupata kulingana na misingi ya damu, haki ya damu, kwamba nasaba, kwamba wewe haitoshi umezaliwa katika nchi fulani, lakini utakuwa raia endapo kwamba una nasaba na nchi ile, kwa maana ya mzazi.
By birth, wanaita citizenship by birth.
By birth. Lakini kuna uraia unaopatikana kwa haki ya ardhi au jus soli, kwa maana kuzaliwa tu katika ardhi ya nchi fulani inatosha kwa wewe ni raia wa ile nchi.
Wale taifa.
Mfano mzuri tu, kuna nchi kama labda Marekani, na ukizaliwa tu pale bila kujali hadhi ya wazazi wako wana uraia gani, unakuwa ni raia pale.
Tayari wewe ni Marekani.
Lakini kwa kwetu sisi wa Tanzania tunafuata hii msingi wa pili ambao hii ya unasaba, haki ya damu, kwamba umezaliwa katika ardhi lakini kuna mzazi wako mmoja au wawili ni raia wa Tanzania, wewe ndio unaweza kuwa raia wa Tanzania.
East Africa Breakfast, ukikosa umekosea.